Tunakwenda katika dakika 90 za timu mbili, na timu zote mbili tayari zimeshaingia uwanjani na kupiga mstari mrefu kuashiria mambo ni fair play. Mikono kwa waamuzi wa kati, tunagongwa gongwa tano zile, lakini timu ya JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, nao ni wakati wao kwenda kugonga gonga tano, akivaa utepe ule kukatwa bega. Mechi kamishna mwamuzi nambari 4 akiwa ni Mohamed Mkude, Fahim Ibrahim Ali, Suleiman Juma Hamad, yuko pia Muhasham Khalifa. Sasa wako vizuri, benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Hussein Ramadhani Musa ndio ambaye anakwenda kumsaidia. Basi haya, umewekwa mpira ndani ule pale, kataliwa. Hassan Bamzu gonga kichwa mpira na ukimbilia tena, umekuja kuondoshwa na Ali Chiume. Nasor Matare imetolewa pasa kiufundi, matemate yale. Haya, ingizwa pasi refu, Gamba alipiga kichwa, kimekosa timing nzuri na mpira umekwenda nje. Angalia mpira huo, kichwa. Muhindi Ubwaka ameweka pasi nzuri na refu, lakini mpira umetolewa nje na kuwa ni kona ya kwanza kipindi cha kwanza. Alikuwa na ukimbilia kimbilia mpira, alikuwa na ukimbilia kimbilia mpira. Lau ingiza mchuzi Bobole. Haya, amepiga shuti lakini ni sawa sawa na ameokoa Lauzi. Haya, Ali Mbarawa na mpira, Mbarawa ameingia katika uvungu Mwinjuma na anasema mimi nimecheza mpira tu. Muhasham Ali babatiza kona. Ali ameingizwa mpira mmoja ndani kule, ameanza pasi kwa Hassan Bamzu. Hassan Bamzu ametishia tishia, Shekhana ametendewa madhambi, amewacha mpira. Swedi Swedi Juma Hussein amezikunjua mbavu za mlinda mlango. Mpira umepigwa maeneo magumu kufikika, hata utumie usafiri wa baharini na majini, utumie wa angani, ardhini, kote uko huwezi kufika.
JKU wanaandika goli la uongozi dakika 8 jezi namba 20 Swedi Juma.
1-0. Kazi nzuri kabisa, Swedi ameitumia nafasi. Nilikuwa nakwambia hapo awali kwamba endapo mpigaji wa mipira hii adhabu akiwa mzuri, basi katikati akiwepo, basi wewe uje vizuri. Naingiza mchuzi mrefu Muhasham Khalifa Muhasham.
Hashim Khalifa Mhasham anatoka nje uwanjani, anatolewa.
Mabadiliko ya kwanza kipindi hiki, Khalid Fahim ameupaisha mpira. Inawezekana mabadiliko yamezaa matunda. Fadhili kandani ile pale, Ali kona, Khalid Nyaka mlinda mlango moja kwa moja. Haya, Gamba Idi Matiko nakwenda kupewa kadi Abdul kona. Na dakika 45 za kwanza zimekamilika katika uwanja wa Amaan, faida timu ya JKU. Na sasa mwamuzi wa kati Mfaume Ali Nasor amepiga kipenga kuashiria kuanza kwa nusu hii ya pili. Ondosha mpira juu, Nasor Matar, Gamba Idi Matiko, mpira kwa Abdul. Abdul Mpira umepaa paa juu. Angalia shuti hilo, engo chache tu, tungelizungumza lugha nyingine. Angalia, aliwekewa moja na Gamba Idi Matiko. Fahim, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Dorian Edward. Khalid mlinda mlango anatoa maelekezo. Yakub Suleiman umeshaanza mpira haraka haraka kwa Fadhil, ingizwa ndani ule Lauzi Muhindi Ubwaka ameondosha mpira. Haya, Abasi piga shuti la ovyo. Fadhil ingiza mkungu Bobo. Yakubu ametokea na ameunyaka mpira. Angalia wakati anakwenda kuunyaka mpira ni kama vile alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Nao wamejitokeza kuja kuangalia kabumbu. Makimbula, Dorian amempindua mtu kakubali. Haya, Dorian anaingia kule, Dorian. Haya, Ali Nasr Barawa nyaka mlinda mlango. Haya, inaingizwa ndizi ya mtuke hiyo. Nyaka mlinda mlango amejitwika. Gamba Idi Matiko anaambiwa ulishaotea. Mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko yanafanyika.
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa JKU.
Anakwenda nje Ramadhan Hassan Abdullah Hassan Nasr Matar Kalabaka. Haya, first touch hiyo Kalabaka, Kalabaka Saleh Kalabaka Kikuya anapeleka msumari wa moto kwa mlinda mlango, unazidi kumchoma kama shindano, anaipiga pale pale penye maumivu.
JKU wanaandika goli la pili ambalo linafungwa na mchezaji nambari 16 Saleh Kalabaka Kikuya, amevalia jezi nambari 16.
Mlinda mlango hana cha kufanya pale. Ulidhani atafanya kitu gani? Mpira umekuwa moto, mpira umezitikisa. Fadhili. Haya, Ali, mwamuzi anasema ni goal kick. Alicheza pia Tanzania Prisons, miongoni mwa wachezaji ambao walitamba kwelikweli miaka hiyo. Na imeingizwa ile. Haya, Hassan Sasi amesetiwa Kalabaka. Kalabaka amechopu, pigwa mpira ule pale kwenda nje, anakwenda nje. Nasr Khamis, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Nasir Ramadhan Hassan. Umetokea timu ambayo, haya, mpira unapigwa lakini unakuwa mwepesi. Umetokea timu Nasr Matara ameingia katika uvungu wake, mwamuzi anampa kadi ya njano. Ni timu ambayo unaweza kusema wana muunganiko mzuri. Piga kichwa pale Nasr Matara tu na nje mpira. Uleko mkungu Bobo anatabasamu Nasr Matara, Nasr Tumbo. Angalia ndonga ile ilikuwa inazitafuta engo. Mpira upo katika mikono yake, ameshauingiza ndani kule. Haya, Doriana amepiga acrobatic kick, lakini haya, moja hiyo, mbili, tatu, pasi ya nne kwa mlinda mlango, pasi ya tano tena, sita, saba hiyo, pasi ya nane imepigwa, gongo kichwa, bado Shekhani yuko na dakika 3 za kuhesabu. Haya, Kalabaka, Kalabaka na boli ameshatambaliza mbele kule kwake Nasr Matari, Nasr na Hamad, Nasr Matari ameitanguliza mpira ule pale. Haya, ameinuka, ilikuwa ni advantage nzuri, mwamuzi angeli imezea Hamad. Na dakika 90 za mchezo zimekamilika. Hawa ni vijana wa Academy ya timu ya JKU wanashangilia kweli kweli kuiona senior team.